Huyu ni Isaac Kalumba, Mtanzania ambaye anafanya juhudi binafsi katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili Afrika. Kwa kawaida ukuzaji na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili hufanywa na vyombo vya habari na mashirika mengine, lakini hilo halijamkatisha tamaa Isaac, kwani anaamini kuwa juhudi zake hizo zinaweza kuzaa matunda.
Baiskeli inanisaidia ili Waganda, wa Kenya, East Africans na Afrika Mashariki wajue kwamba nina nia. Ningeweza kutembea na ndege, ningeweza kwenda na basi, lakini nataka hii.
Haijalishi ni aina gani ya usafiri anatumia, lengo lake ni kuona Kiswahili kikienezwa kote barani Afrika. Kwa sasa Bwana Isaac Kalumba yumo nchini na ataelekea Afrika Kusini kwa baiskeli akieneza lugha ya Kiswahili. Jinsi alivyopanga kueneza lugha ya Kiswahili ni swala ambalo yeye mwenyewe anaweza kujibu.
Ili tusukume Kiswahili, tuweke vipindi vyenye maudhui ya Kiswahili, tuwafundishe Waganda. Kila mmoja ajue Kiswahili, akienda kufanya kazi, akienda Kenya, akienda Kongo, akienda wapi, afanye kazi kwa amani. Na Afrika inaongea Kiswahili. Na nitakuwa mwenye huzuni kama nitaona nimekufa Kiswahili hakijavuka Afrika.
Pamoja na juhudi zote anazozifanya Isaac Kalumba katika kukuza na kukieneza Kiswahili Afrika, kuna changamoto mbalimbali ambazo anazipitia, miongoni mwake mkiwemo ufanyaji vipimo vya COVID-19 mara kwa mara anaposafiri, hasa pale anapovuka mipaka ya nchi mbalimbali.
Kuna shida, sio hilo tu, hata COVID napimwa kila mara mpaka nimechoka. Napimwa kila mara, ukifika tukupime, umepitiliza siku 5, napimwa. Ndio, hilo sio tatizo. Mimi naangalia Kiswahili zaidi. Lakini naenda Rwanda kwa Mheshimiwa Kagame, nikitoka hapa naenda Burundi, nikitoka hapa mpaka Afrika Kusini, Zambia, Malawi, Botswana na huko huko. Lengo ni hilo hilo, Kiswahili.
Mara nyingine kutokana na hali ya upweke inayomkumba akiwa safarini, Kalumba kujikuta akizungumza na baiskeli yake.
Tena naomba watazamaji, hii baiskeli mimi sasa hivi tunaongea njiani. Inaongea na mimi naongea bwana, ukiniacha hapa kwenye poli, nina video hapa. Namwambia wewe, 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 ukiharibikia hapa shida. Kwa hiyo nimetumia baiskeli kama kifaa cha kunisukuma kutangaza Kiswahili.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.